I need your love, I need your love. Nahitaji penzi lako. Give me love, give me love. Oh, nipe mapenzi.
My name is the LavishHat CEO. I'll be your host today. If this is the first time you're watching us from wherever place you're watching us from, be sure to subscribe because this is the only place whereby you will be inspired, mentored, motivated, and there is no other place in Kenya where real youth empowerment is happening apart from the LavishHat platform. Remember, you can never be the king if you don't have the king's language. On set, we have one of the best artists, musicians actually. She's from Mombasa and she goes by the name Queen Nims. She'll tell us why she's in Nairobi and what happened. Akakuwa Mombasa, then Nairobi, na amekuwa akifanya mziki kivipi vipi. Naona she's one of the like, mambo namna gani dada?
Poa, niko poa.
Uko fiti? Queen Nims, hiyo jina ilikuja namna gani?
Queen, mamangu ndo alianza kuniita Queen. And then Nims, it's a short form of my name. I'm Wairimu, so short form it's Nims.
Oh, short form Nims.
Yeah.
Alright. Ni nini ambayo ulijaribu kugundua katika maisha yako na ni wakati gani ukaja ukajua Nims ako gifted na talent ya music?
Like mimi kutoka nikiwa msichana mdogo, nilikuwa napenda music sana. Like nilikuwa napenda kudance, kuimba wimbo like kama zote huwa nimecram kwa kichwa. Yaani kila artist. So ilifika pahali nikiwa primary nilianza kuandika andika. Naandika, naacha, naandika, naacha. So ndo ikafika pahali sister zangu, brother zangu wanatambua, ndo wakaniambia wewe na ndo unapenda kuimba. Na si uanze tu hii kazi ya usanii.
Alright.
Yeah. Na ndo moja kwa moja nikaanza hivyo.
Ukaanza usanii. So ile siku ya kwanza kabisa katika baadhi ya changamoto ambazo zinakuwa katika game ya usanii ni ile kwamba being a lady, I understand unapitia changamoto nyingi sana kwa sababu umeenda studio, mtu akuangalia hivi uko mrembo, maybe yakwambia I cannot do the A, I cannot do C mpaka favor fulani. Hizo changamoto kama hizo ushaipambana nazo labda na vipi uliweza kuziepuka?
Yeah, like kama miaka 4 ilipita, I was young. Kuna studio moja Mombasa, Shanzu nilienda.
Okay.
Tulikuwa tunaenda na rekodiwa music, but sikuwahi pata nini. Sikuwa na do hiyo siku obvious. Walikuwa naenda wananiwekea beat, naimba, hivyo nika give up, nikaachana nayo kwanza, cause nilikuwa sijaanza kujitafutia pesa mimi mwenyewe.
Alright.
Yeah.
Okay.
So vile nimeanza kutafuta pesa mwenyewe ndo naanza kujisimamia sasa.
Anza kujisimamia. So ni nini ambacho ulijifunza katika usanii na wewe kama msanii mdogo na umeweza kutoa ngoma kubwa na ngoma ikafanya vizuri sana? Ni kipi ambacho labda ulijifunza ambacho kinafanyika kwa tofauti labda ukilinganisha industry upande wa Mombasa na saizi vile uko Nairobi na unachanganya na Nakuru County at the same time?
Yeah, unajua ni vizuri kutembea. Unaambiwangwa tembea uone mengi.
Yeah.
Yeah, mi natembea nimepatana na wasanii moja moja, nimeenda mashoot fulani za music, nimeitwa video fulani za mabeshte. So hizo ndo zilinipatia motisha ya kuwa aish, si pia mi naweza.
Yeah.
Yeah, ndo nikajisukuma sukuma na mi nikaanza kujifanyia kazi mwenyewe.
Okay. Maybe labda katika kuanza kwako, katika wale watu ambao walikuinvite katika video zao, ulikuwa unaenda kama vixen ama ulikuwa unaenda tu kama part of the participants ama unaenda kama vocalist, ulikuwa ukiingia nao vipi?
Yeah, kwa mara ya kwanza ilikuwa Gintes ndo aliniita beshte yangu, akaniambia Nims, nataka ukuwe kwa video yangu.
Okay.
So nilikuwa Coast, ikabidi nitoke Coast kutoka kumwangusha. Like nilikuwa hapo like dance dance but sikuonekana sana. Yeah.
Okay.
Kuna wenye wana heartbreak, wengine wanakupatia like moyo, Queen unaweza like, but mabeshte wengi vile nilianza kuimba walienda. Sina beshte wengi. Like kama sahi kama wote wangekuwa mabeshte zangu, ningekuwa na subscriber wengi sana. Like ukiangalia watu wenye wananisupport sana ni watu wa nje, si wale close friends.
Yeah.
So hiyo ni kumaanisha like the youth tuko na changamoto labda ya kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, ama labda what can we say about it?
Yeah. Yani, si ati tuko na shida, but wale watu wa nje ndio huwa wanakusaidia kuliko wale wenye una expect, like your friends, watu wenye wako karibu. Yeah.
Au ni ngumu kusaidia mtu, right?
Ni ngumu.
Ni nini ambacho ulijifunza katika industry ambacho labda kama wewe msanii mchanga saizi, I'm so sure with the little experience ambayo uko nayo, there must be those little things ambazo umejifunza katika game, kwamba you have a dream in you, you have a talent in you, but without doing it maybe haitakuwa vile ungetaka iwe.
Yeah, kwa hii industry kitu lazima uwe nayo. Pesa. Lazima utafute hata kama ni kidogo kidogo. Cause pia mimi si ati niko na pesa, ni ile kidogo kidogo na save, na save, na save, najua kitu yenye nataka kufanya.
So life yako ulipokuwa uko Coast, I'm so sure you have an history ya kubase katika maisha ya Mombasa, maisha ya pwani, na ukaweza kukaa kule kwa muda. Labda turudi nyuma kidogo, tutake kujua labda ulisomea wapi na ukaishi wapi, maisha yakawaje, alafu mbona ukatukimbia ukaja Nairobi mpaka tunkupata Nairobi huko.
Yeah, mi like nimesomea shule nyingi, nimesoma Nakuru, nimesoma Mombasa. Yeah.
Mombasa tungependa kujua shule gani?
Niliingia Mtapa Elite kiasi na Majaoni pia nilipelekwa kidogo.
Majaoni Primary, that is.
Yeah, nilisoma kiasi.
All right. Okay. So this is the lady from Majaoni, my dears. Hapa tuko na product. And when I'm saying Majaoni, I think many of you will understand because the LavishHat headquarters iko Majaoni. Definitely mimi sikuwa namjua mrembo. Honestly, ni just by grace of God tumepatana naye Nairobi na tukajua ametoka Mombasa, tukajua ni msanii. Good luck, she's from Majaoni. Good luck amesoma Mtwapa Elite. Good life ametoka Bamburi. So tukaona hatuwezi muacha, lazima tumpatie feature katika LavishHat platform. Alright, now music kama music, umeona faida gani zake?
Music sijaanza kupata faida bado. But mimi nafanya pia kujifurahisha mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah. Napenda kuimba. So naimba, najua kuna siku nitapata faida, but for now mimi mwenyewe nabambika. Yeah.
Hivyo tu.
Hivyo tu, najua good things zitakam.
Ndio. There is that lady outside there, that girl, that gentleman, that youth mwenye ako pale nje amekaa, yake kubwa yenye ako nayo ni kulalamika, gava itufanyie A, mheshimiwa Maimuna afanye B, mheshimiwa sijui nani afanye B. Unaget hizo zile kwamba yuko tu, yeye ni kijana, ako na energy, maybe ako na talent, ako na potential, but anangoja hizo handouts, maybe ama kusaidika kwamba networking hajaki, hataki kujituma. Ungependa kumshauri nini?
Mi napenda kuwashauri kila kitu ni kujituma. Like ukijituma kidogo, at least hapo ndo unaweza pata hata mtu atakuboost ama mtu atakusaidia. But ukikaa hakuna mtu atakusaidia.
So ni nini ambayo labda uliweza kufanya ikakuwa different na ikakufanya wewe uka stand out na katika ile crew yako ama katika ile game ambayo sasa umeingia?
Like mimi niweze sema ni bidii yangu. Cause mimi ni kujituma tu vile nilijituma, nikaingia studio, nikarecord. Sikumaliza wiki 2, nikafanya video.
Labda kwa sasa gharama za studio, gharama za kufanya video, gharama za create content, are you a writer ama unaandikiwa?
Mimi najiandikia mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Any other projects ambazo ziko labda zimelala zinataka kuamka, lini tutarajie video mpya?
Ziko nyingi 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 nyingi. Ni vile size za do ziko chini kiasi. But napambana vile naweza. Nishaandika like track kama 3 zimelala kwa nyumba.
Oh, recorded already?
Moja tu ndo nataka kurecord next week.
Okay.
Yeah, hapo ndo nishughulikie video.
Okay. So kazi mpya itakuja kabla mwaka uishe, tunaweza sema hivyo.
Yeah.
Alright. Kuna hii kwamba the youth wako pale wamekaa wanangoja vitu zifanyike, hawataki kujikumbusha kwamba there is retirement age ama there is age, kwamba unakaa, yes, saizi ni kijana, but maybe in future utakuja kuwa mzee. Ile kujipanga, labda wewe kama msanii mdogo ambaye unaanza kuinukia, una changamoto gani ama na mpango gani ambao umepanga katika life yako na kupanga kwamba mimi as much as niko kwa game ya hii ya muziki, niko na plan A, B, C, D ninafaa kuachieve within this period of time?
Like mi niko na vitu nyingi za kuachieve. You know, niko mdogo bado, I'm still young.
Niko na vitu nyingi sana kando na usanii pia. Kuna vitu nyingi nimezipanga sana. So kila kitu ikiingiliana poa, project zangu zingine pia zitaenda fiti.
Watu wengi wanasema kwamba mtu anatamani kuwa msanii lakini kusoma si muhimu. Kwa kweli kauli hizi ukizisikia unazichukulia namna gani?
Kuwa msanii ni vizuri, but kusoma pia ni poa. Unasoma kwanza, ukishamaliza shule unaingilia usanii. Kusoma pia ni poa.
Okay.
LavishHat TV. Nasema thank you very much kwa unajua mnasaidia mayouth, mna inspire like kama mimi leo I'm very happy kupata opportunity kama hii. Yani naweza kuambia watu wale wa young young, pia wale wakubwa wazidi kuangalia LavishHat TV, msubscribe na vijana hapa mtasaidika. If kama uko na talent hapo unasaidiwa, talent yako ina grow.
Maybe upate mtu ambaye angeweza kuwekeza kwako. Do you have like things that you can prove kwamba huyu akija mimi sitamwangusha, as much as atanifund I can do A B C D F na ile pesa yake itakuwa imezaza?
Yeah, nikipata naweza shukuru, naweza promise mtu sitamwangusha. I will work hard. Ataona kazi.
Kwa hivyo kwa sasa hauna management.
Sasa sina.
Kwa hivyo huna management. So mtu akitaka kupata atakupata kwa njia gani?
Mimi on Facebook napatikana kama QueenNims. IG ni Modiana.
Thank you so much. Huyu amekuwa ni QueenNims all the way from Mombasa, but saizi tuko Nairobi and she's been here doing some stuff na kujituma tu mambo tofauti tofauti ambayo amekuwa akifanya katika game industry na kujaribu ku make sure ana achieve his dreams and desires. Letu kubwa ni kuweza kukuletea habari zinazokuhusu kama uhondo, na hapa ni mahali ambapo tunasema kila siku, if you think you have that potential, tuko tayari kukuonyesha the way to go. Na what I can promise you ni kwamba we have requests nyingi nyingi tu from the partners, from friends, from well-wishers and all those people who think they have a potential to sponsor one or two things. Kwa hivyo usikae mbali, tunakupromise kwamba all these talents ambao ni upcoming, tuta make sure tunazipatia hype. In case una changamoto za kurecord, very soon LavishHat platform itakuwa inapeana offers za kuweza kuwarekodisha wasanii kadha wa kadha, upande wa video, upande wa audio within Mombasa, Nairobi, Nakuru, Kisumu, actually the entire country. So we've now worked in the entire coast region, the 6 counties, the 5 counties. We've now crossed the border, tuko Nairobi, tunaenda Nakuru, tunaenda Kisumu, tunaenda Eldoret, all in the name of making sure tuna tap the screaming potentials into something good. Kwa hivyo be sure to subscribe because this is the only place whereby you'll be inspired before you expire. So thank you so much, and that has been your time. Now it is only when you comment, you like and share in our videos, we'll be able to understand the impact that we've made through this short clip. Thank you so much, and that has been your time. Cheers.